Katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wapangaji katika jengo la orofa tano karibu na kituo cha polisi walazimika kuhama baada ya jengo lao kuonyesha nyufa katika kuta zake. Hapa kila mmoja alionekana akijitahidi kuokoa alichoweza kulingana na muda mchache waliopewa na Gavana Kimani Wamatangi.
Ameondoka. Hilo nyumba mnaona ni hatari kukua ndani, muondoke. Na mwenye ameondoka hatutaki kuona mkirudi ndani tena. Tutakataza kuingia ndani ya hiyo nyumba kwa dakika 45, hakuna mtu ataruhusiwa kuingia tena.
Kisha leo hii mwendo wa saa 10 alfajiri jengo hilo likaanza kuporomoka kama anavyoelezea mwakilishi wa wodi eneo hilo Dan Kuria.
Asubuhi ndio hii nyumba imeporomoka. Hakuna mtu alikuwa ndani, hatuna majeraha. Kwa hivyo ni vitu tu dogo dogo za wale watu walikuwa hawakuwa, sababu it was on a Sunday.
Inasemekana jengo hilo lilijengwa miaka 3 iliyopita na idhini ilikuwa ya kujenga orofa mbili pekee, lakini mwenyewe akaamua kuongeza orofa nyingine bila idhini.
Hii nyumba mbeleni ilikuwa kiwanja, tulikuwa na club hapa, na wakati hiyo club iliisha, ndio sasa tukaona mabati imepigwa na nyumba imeanza kujengwa. Hii nyumba imejengwa the last 3 years, haikumaliza muda mrefu ikamalizika, lakini juzi tukaona, sisi ndio tuligundua na watu wa sub county ya kwamba hii nyumba iko na hitilafu.
Helen Titus, Undugu TV.